Nchini SRI LANKA, wananchi wamekuwa na hofu kubwa ya upatikanaji wa huduma ya mafuta baada ya serikali nchini humo kutangaza kuwa uagizaji wa mafuta utazuiliwa kwa miezi 12 zaidi. Ukosefu huo wa mafuta nchini humo umeleta athari kubwa kwa taifa hilo, kadhalika na wananchi kwa ujumla, kutokana na kutumia muda mrefu wa ununuzi wa mafuta. Hivi sasa SRI LANKA wanakabiliwa na mzozo mkubwa wa kiuchumi katika kipindi cha miaka 7 kutokana na kudorora kwa maendeleo ya kiuchumi na tatizo la UVIKO 19, ambapo sasa upatikanaji wa huduma za kijamii umekuwa shida, ikiwemo mafuta, gesi na dawa. Waziri wa nishati nchini humo Kanchana Wijesekera amesema usambazaji wa mafuta utazuiliwa kwa miezi 12 kwa sababu ya uhaba mkubwa wa fedha za kigeni. Kufuatia tangazo hilo, serikali nchini humo imepanga mgao wa mafuta, mfano kwa magari madogo pekee yametengewa lita 16 za petroli kwa wiki. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii INSTAGRAM, TWITTER na FACEBOOK.